Kwa kweli sekta hii ina mchango mkubwa sana katika taifa letu. Sasa hivi serikali inawekeza sana kwenye masuala ya afya. Vyuo vya afya viko hapa kueleza nini kinachofanyika na namna wanavyoandaa wataalamu wao. Serikali inawekeza kwenye mambo ya usafiri, usafirishaji, inaweka kwenye SGR, tunaona mambo ya ndege na kadhalika. Vipo vyuo vinavyotoa kozi za namna hiyo, wahandisi wanaandaliwa na kadhalika. Kwa hiyo watu, wito wangu ni kwamba watu waendelee kumiminika katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, watembee kwenye mabanda ya vyuo mbalimbali, wapate taarifa za kutosheleza. Wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi ambao wangependa kuwa watu fulani, labda anataka kwenda kuwa mwandishi wa habari, anataka kuwa mhandisi, anataka kuwa mfanyabiashara, anataka kusomea whatever anachotaka kusoma kuwa katika maisha yake, aje hapa ili aweze kuona namna gani sasa hivi vitu vinatolewa na wapi, ili vimsaidie katika kumjengea ushawishi na kumpa hamasa ya kusoma kwa bidii ili aweze kufikia lile lengo ambalo anakusudia kulipata katika maisha yake.
Inatakiwa ifike kipindi kwamba kijana ajielewe kwamba anahitaji nini katika maisha yake. Nikiongelea kwamba unahitaji kufikia lengo fulani maishani, natamani kuitumikia jamii yangu katika huduma ya afya. Kwa hiyo unatakiwa uende katika njia gani? Kujiunga tu katika chuo haitoshi, lakini na wewe mwenyewe inatakiwa uwe una jitihada binafsi, ambazo hizo jitihada binafsi kile unachokisoma uende extra mile kukibadilisha kikawa kazi za mikono. Tukifanya katika namna hiyo, tunaweza tukafika maeneo fulani. Ikaishia tu kusema kwamba huyu ni daktari lakini yuko mtaani. Hapana, huyu ni daktari anajishughulisha na kitu fulani katika kuihudumia jamii.
Wakifika hapa bandani watakutana na wanafunzi wenzao ambao wamesoma kozi mbalimbali na wamebuni. Sasa wanaenda kwenye vitendo pale, wamekuja na bunifu mbalimbali ambazo zimewawezesha wao kutokana na mafunzo waliyopata wameweza kubuni hivyo. Pale ukienda utakutana na mwanafunzi ambaye amebuni mashine ambayo inakamua mafuta ya mawese. Kwa sababu hivi ambavyo viko chini ya NACTVET vinatoa mfumo fulani wa mafunzo ambao ni wa vitendo zaidi. Kwa hiyo ukishasema, tunasema hands on skills. Kwa hiyo akitoka hapo ni direct kabisa anaenda anafanya kitu. Kwa hiyo hata kujiajiri mwenyewe ni rahisi.
Kila mtu ana ujuzi wake. Yaani unapotembelea kila banda kuna kitu kipya unakipata tofauti na cha kwako, tena cha kusisimua zaidi au cha kupendeza zaidi. Tukitia nia tunaweza. Mara nyingi sayansi tunapenda, watu wamezoea kwamba sayansi wanasoma wanaume tu, lakini na wanawake tunaweza. Mimi nimesoma sayansi na sasa hivi ni muuguzi na ni mkunga, niko mwaka wa 3 namalizia. Sasa hivi nikimaliza hapa nakwenda kuitumikia jamii yangu. Kwa hiyo ningependa kuwapa mwamko mabinti na wanawake wenzangu kwamba tunaweza.